Kwetu. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu. Imo nguvu, nasikia kunyenyekea, najiona sio kitu mbele za uso wake Mungu wa mwanzilishi. Ni rehema tu. Aima nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Hakika imo nguvu inatupatia kusimama imara katika wokovu, inatupatia kuyashinda majaribu. Tumeokolewa, sio kwamba tu watakatifu, lakini katika kuyashinda yale majaribu tunapojaribiwa. Na imo nguvu, nguvu, nguvu maradufu inatushindia. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Si chochote, si lolote. Yesu. Imo nguvu, Umo uwezo, uwezo, uwezo wa ajabu msalabani mwa Yesu. Umo ushindi,
Ushindi wa ajabu
Akafa na akafufuka tena kwa ajili ya dhambi zetu,
mwa Yesu.
akatutakasa, akatusamehe,
Umo ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu msalabani
na sasa anatutawala.
Za Mungu tukaweza kumrudishia shukrani. Sema asante Mungu wa mama mwanzilishi kwa uzima. Sema asante Mungu wa mama mwanzilishi kwa amani. Sema asante Mungu wa mama mwanzilishi kwa furaha yako ambayo ni ya bure, haujailipia ndugu yangu. Umeletwa hapa. Mungu ana lengo na kusudi katika maishani mwako, ana lengo na kusudi katika neno la leo. Nenda kapate kumwachilia huru, akaweze kutawala huo moyo wako. Damu yake Yesu ikaweze kutawala, ikaweze kukutia nguvu, maana ni yeye pekee mwenye uwezo. Achilia huru. Sema asante, sema asante, sema asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Unastahili sifa na utukufu, unastahili Baba kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Wengi wametamani Baba kuona siku ya leo, wametamani kuja kulisikia neno lako, lakini hawajawezeshwa na hawatawezeshwa. Lakini umetuleta ukiwa na lengo tayari na kusudio maishani mwetu. Tawala, takasa, onekana wewe bali sio sisi. Tawala mtumishi wako, tia nguvu, paka mafuta, hekima na maarifa. Asante Yesu, asante, asante Baba, asante, asante Yesu. Mwenye kufariji ni wewe, mwenye kutia nguvu ni wewe, mwenye kutia amani ni wewe. Tuende wapi? Hatustahili, hatuna haki, lakini wewe Yesu kaza kuinuliwa. Asante, takasa, tawala. Asante Yesu, asante, asante. Imo nguvu, nguvu.
Lazima kila mmoja ajiulize, nimeokoka kweli?
So are you really saved?
Hata katikati wa ndugu wanasema mimi ni mwongofu.
Even amongst the Christians, they know that I'm saved.
Hata katikati ya majirani wananishangaa, wanasema hapa kuna mzee wa kuokoka.
Even amongst the neighbors, they're amazed that there is a Christian amongst them.
Lakini je, ndani mwangu na mawazoni mwangu, katika fikira zangu, je, sina maneno yamesalia?
But in you, in your thoughts, in your mind, do you not have remaining things?
Ni swala kila Mkristo awe nalo chini ya jua.
That's a question everybody should have.
Ndio Bwana Yesu akafika mahali akasema, mimi siupokei utukufu kwa wanadamu.
That's why the Lord Jesus got to a point, I do not receive glory in human.
Siupokei utukufu kwa wanadamu.
I will not receive glory in the human.
Oh, ni mwana wa Mungu.
You are the Son of God.
Akasema mimi sipokei utukufu kwa wanadamu.
I will not receive that.
Mimi najua ninakotoka na niendako najua.
I know where I'm coming from and where I'm going to, I know.
Sipokei utukufu kwa wanadamu.
I will not receive the glory.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sipokei.
I will not receive.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wasifu, wasisifu, mimi najua nifanyalo la Baba Mungu.
You are praising, whether they not praise. I know whatever I'm doing is of the Father Lord.
Wapende, wasipende, mimi najua nitendalo ni la Baba Mungu.
Whether they like it or not, I know whatever I'm doing is for the Father Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi
That's all.